Usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment katika chaneli yetu ya Isabela TV.
Ikiwa siku ya leo ni siku ya Jumapili tarehe 4 Oktoba 2020. Siku ya leo ndo ile siku ambayo ilikuwa inasubiriwa kwa hamu kubwa sana na wachezaji pamoja na wadau wa mpira, kuwa siku ya leo kutakuwa na mechi ya kirafiki hapa kati ya Arido pamoja na Upendo Friends Sports Academy. Na nyuma yangu unawaona hivi sasa ni timu ya Arido pamoja na Upendo Friends Sports Academy under 13 wakiwa wanakipiga vikali kabisa. Nikukaribisha, jina langu ni Eunice Robert, nitaendelea kukujuza kinaga ubaga yale yote yatakayokuwa yanaendelea ndani ya viwanja hivi vya shule ya msingi Meru. Nitazungumza na baadhi ya wazazi, nitazungumza pia na wadau wa mpira pamoja na wachezaji ili waweze kutuambia kwa siku ya leo wanajisikiaje, lakini pia matarajio yao, na baadaye mwishoni tutaweza kuongea na makocha wa timu zote mbili, timu ya Upendo Friends Sports Academy na timu ya Arido, ili waweze kutuambia matokeo yamekuwaje, nani mshindi, nani aliyeibuka kidedea. Endelea kuwa nasi, jina langu ni Eunice Robert kutoka Isabela Online TV.
Njoo hapa soja. Soja! Ya umefika.
Kwa majina naitwa Musa Daudi, ni mchezaji wa Upendo Friends Sport Academy. Kwa siku ya leo tukuwepo tuna mechi ya kirafiki na Arusha Youth. Katika mechi yetu leo tuliocheza tukuwepo mechi nzuri, lakini tumetoka sare ya 1-1.
Kwa majina naitwa Atoi Shabani. Nachezea timu ya Arusha Youth. Mchezo wa leo ni mzuri sana. Wapinzani wangu nilivyojifunza, wapinzani wangu wao wenyewe na spidi na wenyewe wako haraka sana.
Yaani mmeamini, sio kwamba ni mimi tu, ni burudani. Tambo. Mpira una raha jamani, weekend nitachanja.
Kwa majina naitwa Saidi Hassani Dengera. Nimeshiriki kwenye michezo ya watoto kuja kuangalia kama mzazi. Kifupi michezo ni mizuri pamoja na changamoto ya jua, Lakini watoto walijitahidi kucheza mchezo wao, tumeuangalia wanajitahidi, na msifu hata mwalimu wao anajitahidi. Ushauri wangu kwa wazazi, yani wazazi kwa kiufupi wamekuwa wazito. Tujitoe kuja kuangalia watoto wetu nini wanachokifanya.
Kwa jina naitwa John Hosea, kocha Upendo Friends Sport Academy. Nashukuru Mungu tumemaliza michezo yetu salama. Michezo ya kirafiki ilikuwa mitatu. Mchezo wa kwanza ulikuwa under 9 kati ya Rido na Upendo Friends Sport Academy. Matokeo ilikuwa ni 1-1. Tulianza kufunga sisi goli lililofungwa na Sulemani Bashiru na likasawazishwa na wao baada ya dakika kama 3. Ni mistake ambazo zimetokea, ila ni makosa tu ya kimichezo ambayo tutafanyia kazi. Under 13 waliweza kutoka suluhu bila kufungana. Under 17 waliweza kufungana kwa goli 2, tuliweza kushinda kwa goli 2-1. Goli aliyofungwa na Ronald Bright. Tunamshukuru Mungu tumemaliza salama. Kesho tutaendelea na programu kuendelea kufanyia masahisho na marekebisho kwa makosa ambayo mistake ambazo zimetokea, ili kujipanga na game zingine zinazokuja na mechi za kirafiki ambao weekend ya Jumapili tutacheza na Arusha Soccer Center katika uwanja wa Tekniko.
Naitwa Jamali Kasim Mokrai. Mimi ni senior coach wa Arusha Youth. Nimeona michezo yote, tumecheza michezo mitatu, under 10, under 15 na under 13. Was good. Mimi naona ilikuwa ni nzuri sana. Ni kipimo kizuri. Watoto wamejitahidi, watoto wamecheza. No question. Matarajio ni kufanya vijana wafike mbali na timu kwa ujumla.
Mtazamaji wa Isabela Online TV, mchezo umekwisha kamilika na tumeweza kuona makocha wameweza kuelezea matokeo namna ambavyo yalivyokuwa. Tunaona Upendo Friends Sports Academy ndio walioweza kuibuka kidedea kuwa washindi wa siku ya leo katika mechi hii ya kirafiki kati ya Arido pamoja na Upendo Friends Sports Academy. Isabela Online TV hatuna la ziada kwa siku ya leo na mechi ndivyo ilivyokamilika. Basi nikutakie utazamaji mwema wa vipindi vinavyoendelea. Nilikuwa nawe kuanzia mwanzo mpaka hii tamati. Jina langu ni Eunice Robert. Endelea kutazama Isabela Online TV. Usisahau kusubscribe, kushare, kulike na kucomment ili uweze kutazama vipindi mbalimbali na bora kutoka hapa Isabela Online TV. Hadi wakati mwingine, kwaheri kwa sasa.
Usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment katika chaneli yetu ya Isabela TV.